Mwigizaji Kajala Masanja ameandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa X, zamani kujulikana kama Twitter, na hii imekuja mara baada ya siku ya jana Kajala akionekana na Harmonize katika event yao ambao waliandaa kama A-list, akiwepo Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, lakini pamoja na Kajala mwenyewe. Sasa ilikuwa ni bonge moja la events ambayo ilifanyika jana pale Serena Hotel, lakini kitu ambacho kilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kuonekana Kajala akiwa na Harmonize wakiwa wanacheza. Sasa watu waliandika komenti nyingi sana kupitia ile post wakisema kwamba inaonekana kama Harmonize anamforce Kajala katika swala zima la kucheza pamoja. Sasa Kajala ameandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa X maarufu kama Twitter kwa zamani. Ameandika ujumbe ambao unasomeka kwamba kuna muda inakuwa ni ngumu kuyaacha mambo yapite. Kweli walisema tusamehe 7 mara 70, lakini kwangu mimi mbona inakuwa ni ngumu kiasi hiki? Haya ni maneno ambayo Kajala alipost katika ukurasa wake wa X. Hiyo inawapa maswali mengi watu ambao walikuwa wanafuatilia katika mitandao ya kijamii kwamba Kajala na Harmonize wameachana rasmi, na tunakumbuka Kajala alimunfollow Harmonize, lakini pia Harmonize alimunfollow Kajala, na Kajala kuishia pale aliandika ujumbe mzito pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba mtu una cheat lakini bado unahitaji msamaha. Hii ni Fim Online, usisahau kubonyeza neno subscribe kwa ajili ya update zaidi.